Sijui ni Matiang'i, sijui ni Kalonzo, sijui ni Wamalwa, sijui ni nani, sijui ni Mata ule Martha Karua. Shauri yenyu, sisi tushajipanga. Mr. Speaker, mimi narudi tena kwa attack America na British. Mr. Speaker, it is America that killed cotton in Western. Kama unasema mimi nadanganya, enda fanya research. Aya, World Bank na IMF ndio ilifanya nini? Iliua cotton. Mr. Speaker, ukienda Kericho ile majani iko pale, sio Wakalenjin. British Empire ndio inafaidika na nini? Na hiyo majani. So kwa hivyo Mr. Speaker, hao watu wamefaki nchi yetu, lakini sasa hivi watuletea ati human right, ati freedom, democracy. What nonsense mnatuletea hapa American British. Mwachane na Ruto. Mwachane na Ruto. Mmefuck magadi soda. Amerika mmefuck magadi soda na British. Mnabeba mkipeleka huko mkipora yote. Saa hii mnaanza kutuambia mnatuletea freedom, democracy and human right. Hizo zitatusaidia nini? Hapa juzi Ruto alikuwa hakuna pahali penye anaenda. Alikuwa anazunguka. Unajua Ruto hakuwa anaenda China, Mr. Speaker, kwa hizo miaka 2 tangu apishwe. Na China si unajua ndiye anasaidianga Afrika hii. Si unajua Super Highway China ndiye alijenga. SGR si unajua China ndiye alijenga. Si unajua hizi shida zote tunakimbilianga China. Amerika imetuletea nini? Zinaletanga human right, freedom, vitu takataka, haviwezi saidia, haviwezi kujenga Mr. Speaker. Bado tunalia shida. Freedom hii tumekuwa nayo hapa Jeevanjee kutusi serikali miaka zote, bado hatujabadilika, tuko pale pale. When shall we improve our living standard? Kama tuko kwa takataka ya democracy, freedom. Look at Libya venye inakaa. Look at Qatar, iko na population ya 2 million, imeagiza wafanyikazi 4 million, kumaanisha kila Mkatari ameandika wafanyikazi wangapi? Wawili. Na watu wako kwa desert. Sisi tuko na miti, tuko na resource, tuko na kila kitu, tuko na Lake Victoria, we have the best resources, lakini America and Britain are fucking this nation economically. Viva viva comrade viva. Viva viva comrade viva. Ruto miaka 10, Ruto miaka 10. Ruto miaka 10, Ruto miaka 10. Haya Mr. Speaker. Order, order, order. Protect Mr. Speaker. Protect Mr. Speaker. Protect Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, as I continue, lazima tuambiane ukweli Mr. Speaker. Mr. Speaker, as I continue. Mr. Speaker, as I continue, we have got a new son in Africa, Ibrahim Traore. Traore sahi anasumbuliwa, anaambiwa ati ameandamine democracy, ameandamine freedom. Lakini tuulize, je, wale wananchi wa Burkina Faso wanaishi maisha gani? Kama wametransform kwamba maisha yao yamekuwa mazuri, mbona mtuletee democracy ambaye it is democracy that is killing this Africa? And therefore mimi nashukuru Ruto venye umeenda China, mambo yatabadilika. Hawa wenye wamekuchukia watakupenda Mr. Speaker. Ruto venye hao watu wote wamekwanga wanakuchukia sasa watakupenda. Mr. Speaker, let me inform you. Watu tumekuwa tukitoka Nairobi Disemba tunateseka, jamu inaanzia hapa hapa Westlands inaelekea mpaka Nakuru. So kwa hivyo Mr. Speaker, hiyo barabara yenye China inaleta na Ruto ndiye ameenda akasecure, hiyo ndio kitu tunataka. Hatutaki freedom. Mr. Speaker, SGR ya kutoka pale Naivasha kuelekea mpaka Kisumu mpaka Malaba, hiyo ndio tunataka sisi, hatutaki freedom. Mr. Speaker, hivyo ndio sisi tunataka tuone nchi imekuwa. Mr. Speaker, going forward, Mr. Speaker, very soon, very soon nyinyi ambao mnalalamika hapa mtampenda Ruto na tutakuja kuulizana hapa, mtampenda very soon, mtampenda unless sisi tuambiane ukweli na watu wa mlima mwachane na Ruto. Wakati Uhuru Muigai Kenyatta mtoto wenu alikuwa kwa power, hamkulalamika. Wakati Uhuru alikuwa kwa power hamkulalamika. Wakati Kibaki alikuwa kwa power hamkulalamika. Lakini ati Ruto Mkalenjini mnamkonga konga kila wakati. Sisi kabila zingine hatutamuacha wagongwe. Sisi hatutaacha Ruto agongwe. Sisi kabila zingine tutaacha Ruto agongwe. Tunajua mnapiga kelele. Sasa mnatuambia Matiang'i, sasa mnatuambia ati Matiang'i.